Hakuna mtu hata mmoja mwenye Mluhya amekosea. Ukienda Nairobi, matajiri wakienda kazini huwa wanawacha watoto wao katika mikono ya house girl ambaye ni Mluhya. Matajiri wanapoenda kazini Mombasa, everywhere, huwa wanaacha usalama wa boma kwa watchman ambaye ni Mluhya. Matajiri wakitaka matatu zao zijae abiria kutoka Kawangware, kutoka Mathare, kutoka Kibera, huwa inajazwa na Mluhya. Matajiri wenye wamenunua bodaboda Nairobi, wakitaka pikipiki ifanye biashara, wana bodaboda ni Waluhya. Alafu mwisho kabisa, bana beru bana bakhwibula basalila Nairobi, bana beru nabeya tsicho Nairobi, mbolanga Bakenya bosi biyeme, tumefanyia kazi zote, watuwachie kazi ya rais. Mheshimiwa Edwin Sifuna, ukae hapo. Bana beru, I say these things as a very small man, but I look tall kwa sababu nikiamua usiku, sorry, vijana mnazuia wenzenu, vijana wenye mko hapo, tokeni mkaeti hapa mbele. Kuja, ingieni, ingieni kwa ndani ya square. Mko sawa? Mbele nimubolera ndi, nikichukua uamuzi kuhusu uongozi wa taifa hili, mimi huenda kulala kama sijui nitaamua namna gani, lakini huwa katika ndoto zangu ninamuona Masinde Muliro, Michael Kijana Wamalwa, George Welime Captain na Martin Shikuku waliniambia nikienda Lugari kwamba niambie Waluhya, sasa safari hii ni Edwin Watenya Sifuna. My brother Sifuna, you have a big challenge. Nimesoma utafiti jana usiku yenye imefanywa na wa Chinese. Imesema kwamba sisi tulioko katika mrengo ya upinzani, tukikufanya wewe candidate, alafu mfuasi wako awe Kalonzo Musyoka, utafiti, I will send you the full detail on your phone. Utafiti inasema kwamba wewe na Kalonzo, Kalonzo akiwa deputy wako, mtapata 68% of the votes and William Ruto ataenda Sugoi na 29%. That is not me. Hawa ni wasomi kutoka China. Edwin, be strong. You are with me. The moment I've said like this, Luhyas have heard. Because bamanya, I have chosen more Luhyas can have doctors like Khalwale, can have lawyers like Edwin Sifuna, can have computer specialists like Godfrey Osotsi, can have engineers like Engine Kukaste Khalwale, ambaye is the first from Kakamega to be a software engineer, so that they can be like Linda Lichuma Khalwale, the first girl in Sali kuba an engineer. I want all our children to come up. Ndio unaona mimi katika hii miaka yangu 66 nimesema nitang'ang'ana na Sifuna. Nindola kusakho lukundo nikufwa likukodi, ndumula liteche mulitokho kutsiakho.
Mheshimiwa Sifuna, Malinya ikizungumza, Idakho imezungumza, Shinyalu imezungumza. Ulahuka. When I brought here William Ruto, alikuwa anafikiri we were joking. We have made him president. Tulishinda ile swala, amekula patia mkia, hata hiyo mkia amechukua ameenda nayo. Mbolera Ruto ndi? Eh? Nuli mukhali mucheri, manya Mama Gloria. Shulinyalanga khulisa bebe mumaremwa tawe, shichira uloli inyama. Baluhya, huyu Edwin wakati alipata habari kwamba mama yake Gloria amelala, aliniandikia ujumbe, akaniambia, "Wapi Sylvia Wendo?" Sylvia akaenda. Edwin ni kijana mdogo. Edwin, sijui ulitoa wapi. Edwin akanipatia pesa, hundi ya nusu milioni, ndio ilianza kusukuma matanga yangu. Munyi bosi ba Kakamega, nenyanga tsikura tsieru 1 million tsia Kakamega County tsibe tsia Edwin, nenya nikhuakane nende Ruto, nimbore, "Mr. Former President, how are you doing? How does it feel?" Mapadri, naomba muombee Mheshimiwa Sifuna because it has got serious security implications. Mheshimiwa Senator, kijana yangu mdogo Moses Kajwang' kutoka Homa Bay uko hapa. Karibu, utazungumza. Ninataka kukuambia kitu, kijana yangu. Ukirudi nyumbani, sisi watu wa Ikolomani tumempatia one of our best girls, Catherine Mumma, ni bibi yenu. I want to tell you the same report that I have quoted imesema kwamba vita yenye ilitokea Homa Bay, it was carefully planned ili Sifuna alale, Waluhya tulaumu Wajaluo. Kumbe watu wenye walikuja kupiga Sifuna siku hiyo hawakuwa Wajaluo, walikuwa watu ambao wamelipwa. Moses Kajwang', tell your people that Boni Khalwale, we have fought for over 25 years to make sure that the president comes from Mount Kenya and Rift Valley, ikuje huku mpaka mzee amekufa kabla hatujafaulu. Tell them we work together. Msikubali tupigane. Mungu ndio ameamua awe Edwin. Kama angetaka